Kule Afrika ya Kusini. Unaona mkitoboa?
Kwa dakika 90 zilizobaki, kwa mimi binafsi, bila kupepesa macho, bila kuficha, hatuwezi kutoboa.
Pengine unadhani leo mmeferi wapi kwenye mchezo wa leo kupata ushindi?
Moja kwa moja kufeli kwa leo ni kwa sababu wachezaji muhimu hatunao. Akiwepo Yao Yao, Pacome, hao ndio wachezaji muhimu sasa hivi, Khalid Aucho. Kama hawapo lazima timu italegalega na mwisho wa siku kupata matokeo ambayo ni mazuri na kwa ni ngumu sana.
Kiwango cha Mzize na Aziz Ki kwako leo umekiona vipi?
Aziz Ki kidogo ameonyesha uhai mkubwa, lakini Mzize unaona kabisa nafasi nyingi sana amepoteza, kwa sababu Mzize ni yule ambaye sio timu mechi kubwa kama hizi, na mechi kubwa kama hizi Mzize siku zote anakuwa akianzia sabu, lakini mechi ya leo kocha imemlazimu amwanzishe kwa sababu ya wachezaji muhimu ambao wanaweza kufanya matokeo tukapata matokeo muda wote hawapo.
Unafikiria wachezaji ambao umewataja kwamba hawapo, unafikiri wangekuwepo mngeweza kupata matokeo ya pointi 3?
Mapema sana, pointi 3 tungechukua na hata goli tungeshinda nyingi, sio chuma tatu, yani chuma tatu kuendelea.
Matatu kuendelea.
Yeah.
Pengine Mamelodi mmewaona kama ambapo mlikuwa mnawatafakari kwamba ni timu ya kiwango cha juu, ama mmeweka katika level gani nyinyi kama Yanga Africans?
Kwa mimi jinsi nilivyoona leo kucheza Mamelodi imeweka katika kiwango cha kawaida sana. Yaani kwa kawaida sana, hasa walipokuja si kwetu, labda watajipambanua tukaenda kwao, lakini kwa hapa nyumbani wamecheza kiwango cha kawaida sana.
Simu leo hazijaita.
Sijaita sona mpaka simu yenyewe imeisha charge.
Kwa hiyo hiyo simu yako vipi sasa, nani atapiga?
Nimepiga mpaka simu kazima charge.
Utampigia nani sasa?
Hii simu hamna namna nyingine, nitasafiri nayo kwenda South. Tuendelea kupiga tena kwa sababu hapa ndo tumeanza, bado dakika 90 nyingine tunaenda kumaliza kupiga kule.
Kwa nusu finali mnaiona au hamuioni?
Nusu finali 50 kwa 50 kwa sababu Mamelodi wanaanza finali, sisi tunaweza kwenda nusu finali. Kwa hiyo mawazo mawili tofauti.
Unawaambiaje mashabiki wa Yanga?
Mashabiki wa Yanga anaambia ndio tusivunjike moyo, timu yetu ndio hii. Waislamu kwa nini Mkude kaanzishwa? Kwa sababu Mkude pia analipwa na anakula hela nyingi sana. Lakini moja kwa moja mashabiki wenzangu walikata tamaa kikosi kilipotangazwa. Na mwisho wa siku unaona kabisa hatujafanya vizuri. Maana hatujapata matokeo ambayo tumetarajia.